Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watanzania wamesikitishwa baada ya kuona taarabu aka msambwanda wa ndugu yetu wa kiume Jomeka kwenye mitandao.
Wanasemaje? Eti blaza umechezea bahati, hata ukitoka tena huwezi shine mitaa kati. Wanasemaje? We super nyota ikukufaa, sio handsome wala hufai kabisa kuwa star.
Wabongo wanasema kwamba hii ni zaidi ya Ben Pol kujimwagia mafuta, zaidi ya Khaligraph Jones kujichubua ngozi yake. Hii ni zaidi ya dada yetu Sepenga kunoni hino kwenye kivideo na Mohombi. Shirika la Wambea Duniani Shilawadu linasema kwamba mambo ni hivi, mambo ni moto.
Kajazi ya kwa mgongo bambata, talabu anayo kicheki nyolo inakuita.
Hello?
Mzee baba Jomeka, mambo vipi?
Hello? Naam. Mungu anasaidia. Niambie.
Wapi yo Morogoro da au?
Niko Dar es Salaam.
Se formation yako mpya ya promo nimeipenda.
Wewe Sudi.
Ongera bwana.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Asile formation mpya umeweka nyoro na nini?
Nyoro? Sudi, kilichotokea kwa Tanzania mimi nimeshakisema.
Ohoho.
Nadhani haya mambo yote yashapita. Sasa sidhani kama hili jambo tena limefika mpaka huku, wala sikutegemea kama litafika mpaka huku. Lakini ilivyokuwa, nilipigiwa simu yangu siku ya Christmas. Baada ya hapo nikawa sina simu, nikawa natumia baadhi ya simu za washikaji kwa lengo la kuingia Instagram ndani ya siku tatu. Siku ya juzi jana alfajiri ndo nakutana na ile picha Instagram kwenye akaunti yangu, pasipo kujua imeingia vipi, ushanielewa. Kwa mimi nilichokifanya ni kufuta tu ile picha pasipo kujua imefika wapi wala imeenda wapi, lakini kikubwa ni kwamba matokeo ambayo nimekutana nayo sio mazuri, na kwa yoyote ambaye anasikia ni kwamba mimi nilikuwa naomba radhi kwa kilichotokea, lakini si mimi ambaye nimefanya kile kilichotokea.
Sawa, sio wewe ule post unasema ni hackers, lakini ile picha si wewe mzee baba?
Kikubwa ni kwamba anachoweza nikisema kwenye ile picha inayoonekana si mimi, lakini mtu ambaye ameweka ile picha rahisi ameweka mtu ambaye anafanana na mimi, lakini si mimi ambaye inaonekana kwenye ile picha.
So wewe kweli huyu?
Sio mimi, kwa sababu sasa unavyosema sio mimi kweli, utafikiri mtu vile anavyoonekana yule pichani, mimi unawezaje ukatambua kama ni mimi? Si mimi, kwa sababu najijua ni mimi na najua ni mimi na sijawahi piga picha kama ile.
Mbona kichogo chako, mgongo wako, mikono yako, msambwanda hapa.
Tuheshimiane bwana, tuheshimiane bwana.
Sasa sikia Jomeka.
Naam.
Umemgundua nani huyo aliyehaka account akaposti hii kitu?
Kikubwa ni kwamba watu ambao walikuwa wanatumia akaunti yangu ni watu, yani watu ambao simu zao zilikuwa zina akaunti yangu ni watu watatu ambao mpaka sasa hivi bado tuko katika kuulizana tujue nani amefanya ile tukio, lakini kiukweli ni kwamba sijajua mpaka sasa hivi ni nani kati ya hao waliofanya ile swala.
Sawa sawa. Da, bi mkubwa ameona hii.
Yani tukizungumzia kwamba watu ambao wamekuwa disappointed kutokana na hilo swala, yani sio simu moja, sio simu mbili, sio message moja, sio mbili, sio voice note, sio nini. Yani siwezi nikazungumza zaidi, lakini kiufupi ni kwamba lawama zimeshuka nyingi sana kwangu kwa sababu mimi ndo mlengwa, lakini wapaswa wajue kwamba si mimi ambaye nilikusudia kufanya lile jambo.
Wahenga wanasema kijiji bila wazee ni uhuni. Ngoja nimvutie waya kaka yake katika game. Stamina. Stamina. Mzee baba.
Wapi?
Poa, wapi hiyo Moro Town?
Eh?
Uko wapi hiyo? Uko na Musa Babas nini?
Niambie tu.
Poa, mbona tena kijana wako Jomeka tena msambwanda nje nje?
Da. Bwana, sema sasa nadhani sasa ungemtafuta mwenyewe Sudi mwanangu mujue kilichomsibu kijana wetu nini.
Au ndo utaratibu wa Morogoro? Afande nakumbuka alivuaga kabaki na kiboksa. Sasa yeye kaja kumalizia boksa ile. Twa!
Ah, Bwana, sio taratibu wa Morogoro bwana. Sidhani kama heshima yote kwamba watu wa Morogoro wote hawana heshima. Hamna, nadhani ni mtu tu, nadhani ni matakwa ya mtu tu mwenyewe.
Hatujasema heshima, yani si unajua furaha.
Furaha mpaka ubaki vile, sijui furaha ipi, labda imepitiliza bwana.
Amezaliwa upya.
Sijui kiukweli, mimi niliona ile picha ikanishangaza kidogo. Kwa sababu si kawaida, yani hata kama umezaliwa upya si kawaida. Afu hamna mtu anayezaliwa upya bwana. Ushazaliwa umezaliwa tu. Sasa sidhani kama ndio sababu ya kufanya eti uposti picha ya uchi kama vile, alafu mbaya zaidi bora hata ungekuwa umegeukia mbele umegeukia nyuma, yani ndio kabisa. Yani sioni kwenye picha nzuri kabisa. Yani mimi sikuipenda ile picha hata na sikumpigia simu wala sijui, kwa sababu vijana wa bwana wakishakuja mjini wanakuwa na vitu vyao vingi bwana. Kwa siwezi jua, lakini sijafurahiwa kabisa na picha kama hizi. Na sio mimi tu. Mitandao hii ina wazazi, ina makaka, ina madada, ina manini. Sijui watu wanakuchukuliaje. Sijapata muda wa kumuuliza, lakini si kitu kizuri. Hata kama akileta sababu ya bahati mbaya, lakini si kitu kizuri.
Mambo ni moto.
Sudi bwana. Kwa hiyo sasa blaza hapo mimi nakuwa umeniingiza kwenye nini hapo?
Wewe msanii wako yule bwana.
Hamna, mimi mdogo wangu wa Morogoro namjua kama msanii, namjua, nishafanya naye kazi, nishasupport sana. Lakini kuna vitu vingine kama hivi mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe pia nashangaa. Nimestuka sana ile picha. Nimeiona tena,
Na wewe ndo mzazi mlezi.
mimi nimeiona kabla haijafutwa ile picha. Nimeiona alfajiri kwa sababu nilikuwa kwenye show kwa usiku napitia Instagram nikaiona kabla hata hajaifuta.
Ukalike.
Nikashangaa. Sijalike na like kitu cha namna ile. Sio kitu kizuri bwana. Yaani nadhani kwa watu kama nyinyi ndio mnaweza mkakaa naye chini mkajua nini kimetokea kwa dogo.
Ukaizoom.
Ili wala hata kulitonganisha bwana. Mimi sijaizoom wala nini, nimeiangalia vizuri tu. Afu Roma naye mbea, Roma ni leo yenyewe kanitumia ile picha. Jamani.
Du, kwa sababu wewe mzazi na mlezi.
Hamna, sina mawasiliano kwa kipindi kirefu sana na dogo kwa sababu ya michakato, kila mtu anapiga michakato yake. Kwa hiyo hivi karibuni hatukuwa connected sana. Nilikuwa na mambo yangu mengi naye na mambo yake. Kwa hiyo sijui nini ambacho kimemsibu recently, sijui kilichomsibu hapa karibuni. Mambo ni hivi.
Mambo ni moto.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, it's that Z super no